Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baba wa Taifa alipoamua kuikomboa nchi zote za kusini mwa Afrika alitumia Kongwa. Kwa hiyo Kongwa sisi wa Tanzania ina historia ya ukombozi. Ninakubaliana kabisa na ombi la Mheshimiwa Spika, wakati sasa umefika wa kuienzi Kongwa, hata kama ni kwa kuwa na jengo ambalo linakumbusha haya, hata kama ni uwanja huo wa ndege ambao aliutumia rais wa Egypt na Algeria. Na mimi historia nashukuru umeniambia, nitakapokutana na marais hawa nitawaeleza kwamba kuna uwanja waliutumia viongozi wenu lakini bado haujawekwa vizuri. Nitachomekea chomekea kama wewe ulivyokuwa unachomekea chomekea hapa Mheshimiwa Spika. Lakini ni kwa dhati kabisa ndugu zangu Wanakongwa, kwa niaba ya Watanzania wote ninawapa hongera sana kwa kushiriki kwa vitendo na kwa dhamira ya kweli kwenye mioyo yenu katika ukombozi wa bara la Afrika. Hongereni sana Wanakongwa. Na wakati huo mkishiriki, ilikuwa wilaya ikiitwa Mpwapwa. Mpwapwa hii mimi naijua. JKT mimi nilikuwa Mpwapwa JKT. Tulikuwa tunateremka kule mlimani, tumewalinda kweli nyani waliokuwa wanakuja kula mahindi. Na nyani wa huku wajanja kweli, ukipiga blanko au ukipiga risasi anajificha hata kama ni kwenye mti. Ukigeuka tu hivi ameshaingia kwenye mahindi. Walishazoea mlio wa risasi. Lakini cha pili, ndugu zangu Wanakongwa, tumeamua kuienzi ndoto ya Mwalimu Nyerere aliyoitoa katika mkoa huu wa Dodoma. Mwaka 73 baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na Mungu amweke mahali pema, aliamua makao makuu ya nchi yawe Dodoma. Mwaka 73 mimi nilikuwa darasa la 6 shule ya msingi. Kwa hiyo tangu mimi nikiwa shule ya msingi mpaka nimemaliza sekondari, mpaka nimemaliza chuo kikuu, ndoto ile ilikuwa haijatimia. Ndio maana ndugu zangu, mliponichagua kuwa rais na mkamchagua Mheshimiwa Ndugai kuwa spika, nilisema na tukaongea naye chini ya uongozi wa awamu ya 5, lazima ndoto ya baba wa taifa iweze kukamilika. Tunafurahi sasa imekamilika. Makao makuu ya nchi ni Dodoma. Serikali yote imeshahamia hapa, na mimi ni karibu nimeshahamia. Ni bahati mbaya, wakati najiandaa kuhama, mama yangu akaugua ghafla akapata stroke. Kwa hiyo inabidi nimhudumie, lakini mara nyingi nimekuwa nikija hapa Chamwino. Tunataka ndoto hii itimie kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, bahati nzuri tukapeleka azimio kama serikali ya kufanya Dodoma pawe makao makuu, na nikalipromoti ikawa jiji kama yalivyo majiji mengine. Ninyi wenyewe wana Mpwapwa ni mashahidi, Dodoma imebadilika. Nimefika juzi, huwezi ukaamini kama hii ni Dodoma ya miaka ile ya nyuma. Nawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Dodoma mkiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwenyeviti wa mkoa wa CCM, mkurugenzi na watendaji wote.
kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ninaona stendi inajengwa, soko linajengwa, uwanja wa mpira wa kimataifa nao utakuja. Na nataka niwaeleze ndugu zangu Wanakongwa na Wanadodoma, tumepata pesa zaidi ya bilioni 500 zitakuja kujenga barabara, wazungu wanaita dual carriageway, barabara ya njia nne ya kilomita 110 itakayozunguka mji wa Dodoma kuanzia kule Nara inakuja mpaka huku juu na kuzunguka katika pande zote. Fedha zipo zimetolewa na African Development Bank. Lakini tumepata pesa zingine kwa ajili ya kujenga uwanja wa ndege wa Msalato, uwanja wa ndege mkubwa, ili ndege yoyote duniani iweze kutua pale. Tumeshamaliza mambo ya upembuzi yakinifu na usanifu, prosesi za kutangaza tenda ili kandarasi apatikane ziko zinaendelea. Tumeamua kuiboresha mji wa Dodoma katika masuala mbalimbali ya maji, umeme, barabara na kadhalika. Na tunapoboresha barabara, hata wilaya za jirani nazo lazima barabara zake zitengenezwe. Napenda nirudie ahadi niliyoitoa wakati wa nyuma kwamba barabara ya Mbande, mnaita pale Mbande, kuja Kongwa kwenda Mpwapwa mpaka kwenye jimbo la Mheshimiwa Simbachawene kwa kupitia lile daraja la Zuzu Gurwe, tutaitengeneza kwa lami. Tunataka magari yanayotoka Iringa na kwenda Dar es Salaam yasilazimishe kupita Dodoma mjini. Apite tu mtu kama anataka kwenda kufanya shughuli zake au anataka kupumzika. Tunataka apitie Kurwe, apite Mpwapwa, awasalimu, afike hapa, asalimu, aondoke, ale na mishikake pale njia panda na kadhalika. Kwa njia hiyo maendeleo ya wilaya hizi yatakwenda mbele. Kupanga ni kuchagua, na ndugu zangu nataka kuambia huo ukweli. Ninafahamu tumeanza polepole kujenga barabara. Haka ka barabara ka mjini haka ka kilomita 10 na ngapi, alinisumbua kweli mbunge wenu wakati nikiwa waziri wa ujenzi. Mtani, mtani, nini? Tukaona ngoja wagogo nao waione lami. Unajua fisi wa sasa hivi ni wataalamu, hawataki kupigwa umande, ngoja wapite humo kwenye lami kidogo kidogo. Lami tukaanza hii, tumeendelea na hiyo, lakini nataka niwathibitishie na nikuthibitishie Mheshimiwa Lubeleje, itafika mpaka Mpwapwa, itafika mpaka kwenye junction ya jimbo la Mheshimiwa Simbachawene. Manager wa TANROADS upo? Kuna fedha zimetengwa kiasi gani kwa kufanya feasibility study na detailed design? Njoo hapa, njoo hapa ueleze. Tumalizane hapa hapa nione kama zimekwama wapi, tuone nini. Mpelekee mic hapo tujue zimepangwa kiasi gani. Elezea hiyo mpango.
Mheshimiwa Rais, mwaka wa 2019 na 20 zimepangwa bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa hiyo barabara kutoka Kongwa Junction kwenda Mpwapwa.
Kongwa Junction kwenda Mpwapwa.
Ndio.
Na kandarasi yuko kwenye site.
Pana, tunatayarisha makabrasha ya zabuni mwaka huu tunatangaza.
Sasa tangaza mapema.
Sawa.
Ikiwezekana huu mwezi wa ngapi? Wa 7. Kabla ya mwezi wa 8 tangaza hiyo tenda.
Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, ili mkandarasi aanze kazi, tusichelewe. Kama ni garantia ya fedha, muhakikishie Chief Executive hela tutatoa. Kongwa oye! Lakini miradi mingine mingi imezungumzwa na Mheshimiwa mbunge na spika, tutaendelea kuitekeleza.
Hata hiki chuo cha VETA ni lazima jengwe ili vijana wetu wengi wapate ajira. Nataka niwaambie ndugu zangu, hamkukosea kuchagua. Ukishachagua mtu halafu wakamuona kitaifa, mlimchagua ninyi kama mbunge tu, si ndio? Lakini wabunge wote wa Tanzania wakamuona huyu anafaa kuwa spika. Ni lazima mjipongeze ndugu zangu. Ni mtoto wenu amezaliwa hapa hapa, kama ni ng'ombe amezichunga, ametoka kwenye familia ya kawaida tu. Baba yake amefarikia huko Usukumani, hakumpeleka hata Dar es Salaam kumzika, angeweza akamzika hata Chato. Ameleta mifupa yake hapa ya Kigogo. Ni upendo wa aina yake. Na mimi nataka kuwathibitishia ndugu zangu, hamkukosea. Lakini kwa sisi serikali, Mheshimiwa Ndugai ametusaidia sana. Yeye kama spika, naibu spika na wenye viti pamoja na bunge kwa ujumla, wametusaidia sana kupitisha sheria ambazo zinalifanya taifa hili liongeze kukusanya mapato kutoka bilioni 850 mpaka trilioni 1.3. Alisaidia sana. Aliunda tume kwanza ya madini ya kuchunguza madini yetu tulivyokuwa tunaibiwa pamoja na Tanzanite. Huyu huyu Ndugai. Ile timu ya wabunge, kamati ya wabunge ili ikaenda ikafanya kazi, ikaenda kufanya uchambuzi ni kwa namna gani tulivyokuwa tunaibiwa sisi kama serikali. Kutokana na matokeo ya tume ile, makusanyo sasa hivi ya madini yamepanda kutoka bilioni 191 mpaka bilioni 311. Hizo fedha ndio zinatengeneza mahospitali na vituo vya afya. Mumeona vituo vya afya vinajengwa milioni 400 400. Hizo fedha ndizo zinaenda kwenye elimu bure. Kila mwezi tunatoa bilioni 23.868 kwa ajili ya kuwalipia watoto wote ada au karo kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Hizo fedha ndio zinasaidia kutoa mkopo kwa watoto wetu. Bajeti ya mwaka huu zimetengwa bilioni 473 ili watoto wa vyuo vikuu waweze kupata mikopo. Hizo fedha ndio zinasaidia kuongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270 kwa mwaka huu. Hizo ndio zimesaidia kujenga vituo vya afya. Zaidi ya vituo vya afya 352 vimekamilika katika nchi nzima. Hizo fedha ndio zimesaidia kujenga hospitali za wilaya. Zaidi ya hospitali 67 zinajengwa. Hizo fedha ndio zimesaidia miradi ya maji, na hapa kuna zaidi ya bilioni 1 na kitu zimetengwa. Nikiitaja miradi yote kutokana na impact ya kazi nzuri inayofanywa na spika huyu, nitashangaa sana kama hamtamshangilia makofi mengi. Ninawaambia ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Inawezekana na makosa yake, hatuchagui malaika, na akitaka mtu ukachague malaika, kufa nenda mbinguni, utawakuta malaika huko. Lakini binadamu, mimi ninawaambia kwa maendeleo yenu, huyu ameisaidia taifa. Na kwa sababu ya ukweli wake na upendo wake kwa wananchi na hasa maskini, inawezekana pia akachukiwa. Ukishakuwa mkweli na ukawa mtetezi wa watu wanyonge, huwezi ukapendeka kwa watu waliokuwa wamezoea mambo ya ovyo ovyo. Nchi inakwenda, ndugu zangu, nchi inabadilika, nchi inaendelea. Nchi yetu ya Tanzania kwa sasa hivi uchumi wake inakuwa kwa 7%.
Ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambapo uchumi wake unakuwa kwa nguvu. Ni matunda ya kazi nzuri za ninyi Wanakongwa, Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Nina uhakika katika mwendo huu tutafanikiwa. Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Lubeleje naye angepewa hapa angezungumza tu. Yako maombi yanayohusiana na maeneo haya. Mengine nimeshaelezwa na Lubeleje, mengine na Simbachawene, mengine nikaelezwa na Ndugai. Ninayabeba ndugu zangu. Naomba mniachie, tutayashughulikia kadiri fedha tutakavyokuwa tunazipata. Lakini kuna ombi hili hapa amelichomekea haraka haraka hapa la shule ya Sagara, shule ya msingi. Amesema imeezuliwa. Kwa nini isubiri kuezuliwa wakati mimi nakuja? Au ni mbinu za watani zangu Wagogo, wameezua mabati, wameiba pembeni, wanataka mabati mapya. Lakini hapa ni nyumbani. Na mimi nafikiri nitachangia milioni 5. Tena nizikabidhi kabisa hapa. Ila wewe spika unachangia ngapi? Njoo hapa na wewe useme unachangia ngapi. Naye achangie, si ndio ndugu zangu? Haya, spika unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, ni jana tu nimetoa mabati 104 kwa ajili ya vyumba viwili vya madarasa ya shule hiyo hiyo. Lakini kwa leo basi nitaongeza bati 52 kwa chumba kimoja cha ziada cha madarasa kwa shule ya msingi ya Sagara, na nichukue nafasi hii kukushukuru sana.
Mabati 52 yanagharimu kiasi gani?
27,000 mara 52, 20,000, ndio inakuwa
Hebu pigeni hesabu kusudi tuzijue. 27.
mkurugenzi ngapi hapo?
Kwa hiyo ni milioni 1.4, si ndio?
Ndio.
Haya, asante.
Asante Mheshimiwa Rais.
Hizo lazima zije.
Kabisa.
Na mimi nakabidhi hapa hapa. Mimi nakukabidhi hapa milioni 5 kwa ajili ya shule hiyo. Mkuu wa shule ya hapo yuko wapi?
Mkurugenzi kwa niaba yake na diwani.
Mkurugenzi njoo basi.
Na diwani.
Nazikabidhi kabisa hapa hapa zisije zikapotea. Na ole wenu madarasa yasijengwe.
Na diwani wa Sagara, kimbia.
Diwani wa Sagara yuko wapi?
Kimbia, kimbia, kimbia.
Sagara kwa Kisukuma ukiongeza na Sagarara maana yake ni kulala chali. Sagarara njoo hapa bana. Najua watani wangu wa majina huwa hawachagui. Haya, nakabidhi hii hapa shilingi milioni 5. Haya diwani, asante. Haya, asante sana. Haya, mkazishughulikie, usiende kuoa wewe diwani, naona. Mkashughulikie, mkaziweke kwenye benki. Siku moja nitapita kuja kuona hizi milioni 5 zilifanya kazi wapi. Nawashukuru sana, asante sana mheshimiwa. Ndugu zangu, mimi nilikuja leo kuwasalimu na kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kongwa imebadilika. Nyumba nyingi tu za bati zinajengwa, mji unapendeza. Umeme naona umeanza kupita maeneo mengi, pamoja na kwamba hayajafika kila mahali. Endeleeni kushirikiana na serikali. Katika awamu ya tatu ya REA tutapeleka kwenye vijiji vingi zaidi. Awamu ya kwanza na ya pili imewezesha kuongeza vijiji vilivyopelekewa umeme kutoka 2000 hadi 7,000 vijiji. Tutaendelea ndugu zangu, naomba mtuamini. Tunaomba ndugu zetu tuendelee kuijenga nchi yetu kwa upendo. Upendo na kuoneana huruma ni kitu muhimu sana kuijenga amani yetu. Mahali panapokosa amani hakuna maendeleo.
Ninyi mna mifano mizuri ya amani, na ndiyo maana mliweza kuwakaribisha watu ambao hawakuwa na amani maeneo yao, wakaja wakaitafuta amani hapa Kongwa. Wapigania uhuru walikuja hapa ili wakaitafute amani hata kwa nguvu katika maeneo yao. Amani ni muhimu na kupendana ni muhimu. Juzi nilipitia kwenye gereza kule Butimba Mwanza, nilisikitika sana. Na inawezekana hiyo hali niliyoiona kwenye gereza hilo inawezekana ndiyo hali ya magereza yetu katika nchi nzima. Nilikuta wafungwa ni 1000, lakini watu waliokuwa mahabusu walikuwa 925, karibu nusu kwa nusu. Na nilikuta watu wengine wako mahabusu wamekaa kwa zaidi ya miaka 8. Ameshtakiwa na kesi ya kawaida tu, labda amegombana na mke wake au amesingiziwa wizi wa kuku, amepelekwa mle lock up, kesi yake hapelekwi kwenda kusomewa mashtaka. Kila siku wanasema upelelezi unaendelea, na hawa watu wameendelea kuhangaika kwenye magereza haya. Kwenye magereza ni shida. Kwa hiyo gereza lenye uwezo wa kubeba watu 900 lilikuwa na watu 1925. Na wengine kesi zao wala ni kama hazipo. Nilimkuta mtu mmoja kijana alishikwa na dumu la mafuta anataka kwenda kuuza. Unajua vijana wananyonya nyonya mafuta au ametoa wapi sifahamu. Akashikwa nalo njiani, akaombwa atoe hongo ya shilingi milioni 1. Akasema, ndugu zangu, mimi hizi sina, mafuta haya yenyewe nikiyauza sipati hata 300,000. Sasa niwape 200,000, mimi nibaki na hiyo 100,000 niende tu. Wakamwambia utakwenda kujifunza. Wamempeleka kwenye gereza, anaposomewa kosa, amesomewa kesi ya mauaji, ana miaka yuko mle. Mifano ni mingi. Mimi mlinichagua kwa ajili ya watu wote, na hasa wanyonge wanaopata shida. Nilishatoa maelekezo kwa Wizara ya Sheria pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinavyohusika na mahakama, wapitie magereza yote, wakae wazungumze na watuhumiwa na hasa walioko mahabusu, ili wale ambao kwa kweli hawahitaji kukaa mle waachiwe kwa mujibu wa sheria. Napenda nimshukuru sana DPP pamoja na Wizara ya Sheria, baada ya kutoa tu hayo maagizo, jana walienda kwa mfano Butimba, wamekaa na watu hao kwa zaidi ya masaa 7. Jana wameachia pale kwenye gereza la Butimba watu 75. Hawana makosa. Wengine labda angehukumiwa angefungwa miezi 6, lakini kwa sababu hapelekwi mahakamani anakaa miaka 8.
Wameachia watu 75 na wameachia pale Bariadi watu 100, wameachia Mugumu Serengeti watu 52, wameachia Tarime watu 6, wameachia watu 24 Bunda na Kahama watu 43. Leo watakuwa kwenye gereza la Kasungamile na Geita. Wakimaliza kule nataka waende kila mkoa, ili watu hawa maelfu ambao wamo kwenye mahakama, wako kwenye lockup, wako kwenye magereza mahabusu wakisubiri hatima zao, wale ambao wanawekwa mle kwa kuonewa waweze kutolewa. Siwezi nikatawala nchi ya machozi. Machozi haya yataniumiza. Siwezi nikatawala ya watu wanaosikitika, wako kwenye unyonge, na unyonge wao ni wa kuonewa. Hata wale polisi walioshikwa kwa wizi wa dhahabu waliokuwa wanasindikiza kule Mwanza, hata kwa kuwaona tu unaweza ukajua kwenye macho yao. DPP naye amewaachia, na mimi nimeamua warudishwe kazini kwa sababu walikuwa wameshafukuzwa wakafanya kazi yao ya upolisi. Lakini liwe polisi liwe fundisho kwa watu wanaopenda virushwa rushwa, waache. Na niwaombe polisi wasiwaonee raia wanyonge kwa kuwabambikizia kesi, si kitu kizuri. Ni lazima tumuogope Mungu. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Na niendelee kuwaomba viongozi wa dini, ndugu zangu Waislamu, Wakristo na wale ambao hawana dini, tuendelee kuliombea taifa hili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.